Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko nje kidogo na studio, lakini hakiharibiki kitu na kuletea vitu vyote ambavyo vinaendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi hapa tuko na Majizo. Majizo bwana, tumetoka kukuletea story kwamba kuna picha ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Majizo akiwa katika muonekano wa choka mbaya. Muonekano wa choka mbaya. Na hapa naona bwana kuna picha ambayo kaweza kuiposta akiwa ameegemea zake hapa. Hii ni pikipiki, lakini pikipiki na yenyewe ni choka mbaya. Yaani sidhani kama hata inakimbia. Kiukweli ni choka mbaya. Na of course baada ya hizi picha bwana kuwa ameziposti, alikuwa jana anataka tu kuwawishi watu Eid Mubarak. So akaandika tu Eid Mubarak. Sasa kuna comment hapa ya mtu mmoja ambaye imenisababisha mpaka nije hapa kuwasogezea wana Together. Huyu hapa anajiita Sinza, anasema Sinza Ngakona. Sinza Ngakona. Yeye amekuja na kusema kwamba Profesa Majizo ibua talent kama Ruge mkuu. Lakini pia kwamba pika watangazaji, mwambie Sebo muandae usaili mkubwa sana. Anzeni na watu kutumia sekunde 30, zile clip za sekunde 30 zile, akitangaza fani mbalimbali sambamba na maudhui ya vipindi vyenu EFM na ETV. Kutoka kwenye live video clip hizo mtachuja na kupata watu 100. Alafu hao 100 sasa wafanye dakika moja moja clips nyingine tena. Kisha hapo mtachuja, mtabaki na watu 50. Hawa 50 sasa waje kwenye interview live na ifanywe live on ETV ili kuanza kuwapa publicity na kisha kuhakikisha hao 50 mmewachunguza katika vipengele vitano vikuu kwa mujibu wa maudhui ya vipindi vyenu. Kisha ingia nao katika mkataba wa miaka 6. As a media man anasema kwamba unatakiwa ulifikirie sana hilo. Anasema this battle ni ngumu mno. Ukifanya hivi na kutoa hao watu 50 wa live final interview on TV, utapata pia kwamba utapata pia wasubiri kazi. Hapa sijui ameandika nini mwishoni. Ameanza vizuri lakini mwishoni hapa amekuja kuchanganya changanya mambo. Anasema kama hamwajengi watangazaji mkuu, mtasumbuliwa sana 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 na wenye tamaa leo huko, kesho wanaenda kule. Anasema kwamba yangu ni hayo tu. Niko tayari kukusaidia hilo. Natoka London. Eid Mubarak to you boss. So huu ndio ujumbe ambao hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi mno. Watu wengi wakijaribu kumuunga mkono. Kuya huyu hapa anasema kwamba kuna vipaji vingi sana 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 sana. Anasema kwamba alijua kuna mtu anaitwa Vido Vidoxi wa miradi hayo. Mwingine pia akaja akasema kwamba thanks boss. So huyu hapa anasema kwamba hakuna mtu ambaye alijua kuna mtu anaitwa Vido Vidoxi wa miradi hayo yule kwa mtaani, manake kuna vipaji vingi mno. Huyu akaja akasema mwisho wa siku hao waajiliwa ndo watakuwa kama mabosi. Yani yeye atafanya kama anavyotaka. Yani yeye atafanya kama anavyotaka. Alijua huwezi kumfanya lolote, akijua huwezi kumfanya lolote. Hatuishi hivyo, lazima utengeneze mipaka na ya wafanyakazi pamoja na mabosi. Anasema mfanyakazi anatakiwa atetemekee kazi na sio bosi ndo inafikia hatua anatetemekea mfanyakazi. Hii ya wapi hii? Anasema wewe uliona wapi hii? Anasema watafute watu wapya wazuri wa sura, mvuto, wanavaa smart, sauti nzuri za kuvutia, tuone uone kwisha habari ya hao wakongwe. Yaani karina hii ni ya kung'ang'ania watangazaji kweli? Kama kina Maulidi Kitenge, wakongwe kama Maulidi Kitenge sidhani. Anasema huyo si mstaafu kabisa, wakati vijana wamejaa mtaani. Jamani, kwa nini msiwape ajira? Yakaja akasema kwamba mstaafu na talent yake. Anasema bro, hawa wakongwe wana nafasi yao kwenye industry, upende usipende, lakini idea ya kupika vijana ni nzuri sana tena sana tu, but lazima tukubali kuwa wakongwe sehemu yao itabaki pale pale na haiendi kubadilika mpaka Watakapozeeka na kuacha kazi. Usicheze na brandi mkuu. Hapa mwingine pia akaja akasema, Elizabeth Michael hapa akaja akasema kwamba mkeka wangu jamani ushachanika, mambo yenyewe ndo haya. Akaja akasema kwamba mwache mwenzio kuna dira anasikilizia. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba future not bright anymore, mambo yashakuwa dark. Mwingine akaja akasema kwamba kwani si huwa kuna kucha jamani, kwani si huwa kuna kucha? Tutakuwa hapa tukisubiria Faza, lazima ana jambo lake huyu. Mwingine pia akaja akasema wafanyakazi wameenda, bado wewe tu wakuchukue pia mzee. Huyu akaja Petimani akasema kwamba profesa, na kusikiliza nikufuate kijijini turudi mjini. Pia akaja akasema Lilian Mwasha akaja akasema da. Dr. Kumbuka akaja akasema kwamba boss Majizo. Huyu akaja akasema kwamba fukuza kina Jemedari na Wilson Oruma. Wale ndo wanafanya EFM ionekane kituo cha machizi. Akaja akasema akili nyingi sana, Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye magumu siku zote, mambo mazuri yana kwamba mambo mazuri ya kutamaradi yanakaribia. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna mtu yupo ITV anaitwa Amri Masele. Kwamba Amri Masale anasema kwamba kamchukue yule atakuwa ameliziba pengo la kitenge. Unaona bwana. So yeah, ni baadhi ya maoni ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.